السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. قال رحمه الله تعالى: باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Mlango unaoelezea kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mlango unaoelezea kuamrisha mema na kukataza mabaya. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, maneno yako chini hapo, al-ma'rufu kullu ma arafahu ash-shar'u wa aqarrahu min al-ibadati al-qawliyya wal-fi'liyya adh-dhahirati wal-batina. Maarufu ni kila ambacho arafahu shar'u, sheria imekiweka ikakiarifisha ikakifafanua, wa aqarrahu, baada ya kukiarifisha na kukifafanua na ikakikiri ikakikubali, min al-ibadati al-qawliyya, katika ibada za maneno, wal-fi'liyya, na maibada za vitendo, adh-dhahira wal-batina, ibada za wazi na za ndani, na ibada za nje na za ndani. Hii ndiyo maarufu. Kullu ma arafahu shar'u wa qarrahu min al-ibadati al-qawliyya wal-fi'liyya adh-dhahira wal-batina. Kwa kusema babu al-amri bil ma'ruf, tunakusudia yale ambayo sheria inayakubali na kuyakiri na kuyaonyesha kwamba haya ni mazuri katika maneno na matendo. Haya ndiyo yanaelezea katika mlango huu. Wal munkaru kullu ma ankarahu ash-shar'u wa mana'ahu min anwa'i al-ma'asi, ni kila ambacho sheria imekikataza na ikakipinga katika aina za maasi ya maovu, min al-kufri wal-fusuqi wal-isyan, katika kufru na ufasiki na uasi, walkadhib na uongo, walghiba usengenya, wanamima kuhamisha maneno, wa ghairi dhalika na yasiyokuwa hayo, wa ghairi dhalik na yasiyokuwa hayo, hayo tanaingia katika munkar. Kwa hiyo babul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, mlango unaoamrisha, mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu, annahu wajib, na kwamba jambo hili ni la wajib, la lazima. Qala Allah Ta'ala, chini ya mlango huu al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala akaleta ayat, aya nyingi zinazoelezea umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Katika Surat Ali Imran aya 104 Allah anasema waltakum minkum umma, na alipatikane miongoni mwenu kundi, yad'una ila alkhairi, linalowaita watu kwenye kheri, wayamuruna bil ma'rufi, na lenye kuamrisha watu mema, wayanhauna anil munkari, na lenye kukataza mambo maovu, wa ulaika humul muflihun, watu hawa watakuwa ni wenye kufaulu. Ulaika humul muflihun, watu hawa watakuwa ni wenye kufaulu. Waqala ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni umma bora uliotolewa kwa watu. Ta'muruna bil ma'ruf, mkiamrishana mema, hii ni sifa yenu. Watanhauna 'anil munkar, au mnaamrishana mema, hii ni sifa yenu. Watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mambo mabaya. Hii ni Al Imran 110. Waqala ta'ala khudhil afw Waamur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Allah akasema chukua msamaha unapokosewa, ukaomba msamaha, samehe. Khudhil afwa maana yake samehe. Au unapokosewa na usiombwe msamaha pia samehe. Lakini si hivyo tu, waamuru bil urfi, na amrisha mazuri, wa arid anil jahilin, na wapuuze wajinga. Sababu ulimwengu umekuwa na wajinga wengi. Umekuwa na mtu akakukosea, na ukijaribu kutaka istifsar kwa nini amefanya kosa, anaonyesha kwamba wewe ndio umemkosea, na anathibitisha hivyo kwa nguvu zote. Hawa ndio wale ambao Allah Subhanahu wa ta'ala anasema a'rid anil jahilin, na wapuuze wajinga. Hii ni Tauba, hii ni Arafa 199. Katika Tauba 71 Allah anasema walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wa kiume na wa kike baadhi yao kwa baadhi yao ni marafiki, ni vipenzi. Wazi kwamba waumini wa kiume na wa kiume baadhi yao ni marafiki, na waumini wa kike na wa kike baadhi yao ni marafiki. Yaamuruna bil ma'rufi, wanaamrishana mema, wayanhauna anil munkar, na wanakatazana maovu. Na hii inakuja kule kwamba katika mlango wa nasaha tumeona hadithi ya Mtume sallama ilipokelewa na Anas ibn Malik, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kwamba hatuamini mmoja wenu mpaka apende kwa ndugu yake kile ambacho anachokipenda, kile ambacho anaipendea nafsi yake. Ampendee ndugu yake kile ambacho anaipendea nafsi yake. Kile ambacho hupendi kufanya na kufanyia usikipende kumfanyia mwenzako, wala usipende mwenzako akakifanya. Wajitahidi kumnasihi na kumkataza. Jitahidi kumnasihi na kumkataza. Tumetolea mfano wa ubakhili ambao ni mfano wa karibu na nyinyi mlioko hapa mbele yangu. Mfano wa karibu na nyinyi mlioko hapa mbele yangu, ambapo katika mfano huu maana yake ni kwamba kinachotakiwa ni kunasihiana. La shaka kwamba ubakhili ni jambo ambalo lisilopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wa qala ta'ala lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Maida aya 78 mpaka 79. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale waliokufuru, min bani Israil, katika Banu Israil. Banu Israil ni wana wa Israil, na Israil ni Yaqub alayhi salam. Yani katika kizazi cha Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, nabiyun ibn nabii ibn nabii. Wamelaaniwa watu hawa ala lisani Dauda. Tena laana hiyo imepita kwenye ulimi wa Nabiullahi Daud wa Isa ibn Maryam wa Isa ibn Maryama, kadhalika pia na ulimi wa Isa mtoto wa Maryam. Imepita laana hiyo kwa mitume hawa wawili. Kwa nini? Dhalika bima asaw wa kanu yatadun. Hivyo ni kwa sababu ya yale waliokuwa wakiasi almaasiya, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alivyosema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, almunkar kullu ma ankarahu ash-shar'u wa mana'ahu min anwa'i al-ma'asi, katika aina za nini? Za maasi. Na Wao walikuwa wakifanya maasi mbalimbali. Wakanu yatadun, na walikuwa wakifanya uadui. Wakanu yatadun, walikuwa wakifanya uadui. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, miongoni mwa mambo waliokuwa wakiyafanya ya uovu na uasi na uadui, kwanza walikuwa hawakatazani munkar, uasi waliokuwa wakiufanya. Walikuwa hawakatazani, wakimwona mtu anafanya maasi ya maovu hawakatazani, hawanasihiani, hawaamrishani mema. Na wakati mwingine mtu anasema fulani bana, hata ukimfahamisha hawezi kusikia, au ukafurahia ule uovu ambao unafanywa na mwenzako. Labisa makanu yafalun, ni baya kabisa au ni mabaya na machafu kabisa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeshuka kwa watu hawa kwa sababu ya kutokatazana maovu, kwa sababu ya kutokatazana maovu. Na hii ina maana ya kwamba kule tu kutokatazana maovu ni maasi. Ukiacha yale maovu yanayofanywa na mfanyaji, basi kule kumuona mwenzako katika jambo la kheri amekaa mbali ukashindwa kumuhimiza ni maasi. Kadhalika pia kule kuto kumkataza mwenzako pale unapomuona katika jambo la shari, kuto kumkataza ni nini? Ni maasi. Na hii ni sababu ya kushushiwa laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na'udhu billahi min dhalik. Qala ta'ala, sema Allah mtukufu, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Na hii ni aya nyingine inaonyesha umuhimu wa kunasihi, hata kama yule unayemnasihi unahisi hatakubali kile unacho nasihi. Umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, hata kama yule unayemwamrisha unahisi hatokubali, au yule ambaye unayemkataza unahisi hatokatazika. Allah anasema qul haqq min rabbikum, semeni haki kutoka kwa Mola wenu. Semeni haki kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, baada ya kusema ile haki itabaki hiari yake wewe baada ya kuwa umeshamwambia haki. Atakayetaka amini, waman shaa falyakfur, na atakayetaka akufuru. Atakayetaka amini na atakayetaka akufuru. Aya hii mbele inaendeleaje? Katika sura Al-Kahf. Nadhani kwa mahafidhi wanafahamu. Allah anasema inna a'tadna lilkafirina naran ahata bihim suradiquha, lildhalimina naran ahata bihim suradiquha. Jazakallahu khair. Madhalim Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia moto, na hii ni malipo kwa yule ambaye anayeandaliwa, anayenasihiwa kisha akawa hakunasihika. Amma hakika aya hiyo, akawa hakunasihika, kwamba mtu ukiwa na tabia ya kukataa nasaha, ukiwa una tabia ya kukataa awamiri za kheri, angalia msafu hapo, taakad min al-aya. Hii ni Qur'ani bwana, Qur'ani haibahatishi. Sura Al-Kahf aya ngapi? Aya 29. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bisa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Haya maneno ni mazito sana ukilinganisha na hali zetu. Na hizi ni durusi, tunasoma vitabu, hatusomi magazeti. Kwa ikiwa jambo ambalo linakuwa katika mazingira yetu lipo, inabidi tunasihike, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tunakuwa ni watu ni majuto.
Hivyo majuto hapa duniani au majuto ya akhira au pote. Na hasa katika hii nukta hii ya kuto kwa wepesi wa kutoa. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Abu Khadija upo? Nasallallahu salama wal afia. Naam. Tupo katika kauli ya Allah, wa qulil haqqu min rabbikum, kwamba sema ukweli kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakayetaka na aamini na atakayetaka na akufuru. Inna atadna lidhalimina naran, hakika sisi tumeandaa kwa madhalim moto. Ahata bihim suradiquha, moto ambao zile ngome zake au ile ngome ya moto huo umewazunguka. Hawa ambao mufassiruna wametafsiri kwa maana ya moshi au kwa maana ya ukuta wa mawe au kwa maana ya bahari au kwa maana ya kadha. Ala kulli hal, kwamba moto huo utakuwa umewazunguka. Wakipatwa na kiu wakaomba maji, yasghisu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuh, wanapewa maji ya moto ambao wakiwa wanakunywa nyama za usoni zitakuwa zinayayuka zikidondokea ndani ya moto. Bisa sharabu wasaat murtafaqa. Kisha Allah akasema innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, ama wale walioamin na wakatenda mazuri, hakika sisi hatupotezi ujira wa wale ambao wanaofanya mazuri, hayapotei. Na amalu salih naingia ndani yake nini? Al-infaq fi sabilillah, kutoka katika njia ya Allah. Na hii ni inaweka wakfa. Watu wetu wamezoea kuswali na kuona kwamba kule kudumu katika kuswali wanakuwa wamemaliza. Unamkuta mtu ana moyo wa ususuavu, moyo wa ubakhili, hana huruma, hatoi isipokuwa atakaposema yeye mwenyewe atoe. Yaani ajisikie sasa mimi hapa nitakiwa niwe katika watu watakaoonekana wamechangia hili, basi yeye ndio achangie. Hii si tabia ya Kiislamu, tabia mbaya ambayo sisi tunatakiwa tunasihiane sisi kwa sisi ili tuiache na tukithirishe al-amru bil ma'ruf. So miongoni mwa maarufu ni haya ambayo tunayo yasema siku zote. Na nyinyi muandae nafsi zenu kupokea nasaha, kadhalika kupokea hizi amri za wema na kuandaa nafsi zenu hivyo. Na katika utoaji mathalan, si lazima utoe chote ulichokuwa nacho, lakini sio kila aliyekuwa na majukumu yake basi huyo ameandikiwa na Allah asitoe mpaka majukumu yake atakapokwisha. Na miongoni mwa sababu ya kutokumaliza majukumu ni kutokutoa. Lazima utoe ndio majukumu yaishe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaongeza na kukibariki kile ulichokuwa nacho kwa kukitoa kuwapa wale ambao wanahitajia. Ndio maana Allah akaweka katika ibada kubwa, nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu ni nini? Kutoa zaka, na kwamba zaka inasafisha mali, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, chukua katika mali zao, sio waombe, la, chukua. Tutahiruhum wa tuzakihim biha, utawatahirisha na kuwatakasa kwa hiyo zaka. Wasalli alaihim, na waombee dua, inna salataka sakanul lahum, hakika sala yako ya dua yako itakuwa ni utulivu kwao. Kwamba mtu ana mali lakini hana utulivu. Tukisema ana mali hana utulivu, sio mali kwa maana ya tajiri mkubwa, la, unacho kile cha kuweza kutoa, wale ambao unaweza kuwapa wakakupitia wewe ukahisi kwamba nafsi yao kana kwamba imeirushwa kutoka mbinguni na kuja ardhini, unashindwa kupumua, kutoa hata shilingi 1000, 2000, 5000, 10,000, 20,000, 30. Hivi ndivyo ambavyo tulivyo, tunatakiwa tujireke Tujirekebishe, na darasa hili pia ni katika mlango wa nini? Wa nasaha. Msemi shehe mbona atoki hiyo sehemu aende mbele? Adhana imeshaadhiniwa. Yuko mwenye aya hiyo hiyo moja tu amalizi. Ndiyo nasaha zenyewe, kwa sababu kitabu hiki hatusomi tu kama gazeti, tunasoma kwa maana ya nini? Kunasihika, na nyinyi katika hili mnatakiwa mnasihike. Wazi? Naam. Qala Allah Ta'ala fasda bima tu'mar. Fasda bima tu'mar. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, endelea kutekeleza yale ambayo unayoamrishwa nayo. Endelea kutekeleza yale ambayo unayoamrishwa nayo. Kwamba mtu atakapokuwa ameamrishwa atende wema, basi anatakiwa aendelee kufanya yale ambayo naamrishwa, na wapuuze watu wajinga au wapuuze watu wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala fanjaina alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Sura gani? Sura Al-A'raf aya 165. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala wa aya 165, falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su. Na hadha huwa sahih. Pale ambapo waliposahau yale waliokumbushwa, anjaina alladhina yanhauna 'anis su, tuliwaokoa wale ambao waliokuwa wakikataza maovu. Ni nukta msingi kama kuna watu ni wasusuavu, wakikumbushwa hawafuati ule ukumbusho, ikija adhabu tukiwa tumewaacha tukawa tumekaa kimya, adhabu itawapitia wote. Lakini ikiwa wale wanaokumbusha watakuwa wanaendelea kukumbusha, wale wataokolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ile adhabu. Wa akhadhna alladhina dhalamu, na tutawadhibu wale wenye kudhulumu nafsi zao, biadhabin ba'isin bima kanu yafsukun, kwa adhabu iliyokuwa mbaya kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya katika uovu. Allah anasema falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin. Nasallallahu salama wal afia. Pale ambapo walipo jeuria yale ambayo waliokatazwa wakaendelea nayo, qulna lahum, tulisema kuambia adhabu kutoka kwa Allah, kunu qirada, kuweni mangedere, khasiina, wale waliokuwa madhalili. Hii ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inatafsiriwa ngedere kwa maana kunu qirada, ngedere kama ngedere kwa sura yake, haya yake, lakini kunu qirada, ngedere kwa maana ya moyo. Ndio usione watu wanafanana kama ngedere ukasahau maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Qur'ani inasema kwa maana haisemi hivi hivi. Haisemi hivi. Mkaenda ukakutana na mtu ambaye huyu mtu mwana katoka katika ubinadamu kwa kama mnyama. Mnyama wenyewe si kama ngedere au kama himar, kama punda au kama mnyama aina yoyote katika wale wanyama ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atolea mifano mibaya. Mathaluhum kamathalil himari yahmilu asfara. Sawa. Bisa mathalul ladhina Kadhabu biayati llah. Mfano wao ni kama mfano wa punda ambaye anayebeba mizigo. Yote ni mifano ambayo inatolewa binadamu. Punda anayebeba mzigo ametolewa mfano na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kubeba mzigo, hajui kile ambacho alichokibeba. Kama mwanadamu ambaye aliyekuwa amebeba Qur'ani hajui kile ambacho kibeba. Qur'ani inataka hivi, yeye hafanyi. Qur'ani inataka hivi, yeye hafanyi. Qur'ani haitaki hivi, yeye anafanya. Ama punda akibebeshwa mzigo hubeba tu, hajui alichokibeba ni nini, hajui thamani yake. Akiambiwa shusha hapo, basi anashusha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa mifano hii kulingana na jinsi ambavyo wanadamu walipofika. Naam. Jaina alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun. Na aya katika mlango huu ni nyingi tena zafahamika. Wanaktafi bihadha, Allahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama baraka nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Naam. Kama kuna swali